Ni kama ya 260 kwa sasa hivi. Samahani, kila dola moja ya Marekani, dola milioni moja ya Marekani, bilioni 2.67. Kwa hivyo fanya hesabu wewe, dola milioni 80 ni kiasi gani za Tanzania? Chukua dola bilioni 2.6 ufanye mara hiyo 80. Lakini hawakuanza hata mradi. Walipofika Baraza la Wawakilishi, waziri wa mawasiliano akatangaza mwenyewe kwamba mradi huu gharama yake ni dola milioni 89.3. Mpo? Zimeongezeka tayari dola ngapi? Milioni 9.3. Tupo jamani? Wao wenyewe walitangaza dola ngapi? Milioni 80. Zilipofika Baraza la Wawakilishi, kwenye Hansard record za Baraza la Wawakilishi, waziri mhusika Dr. Khalid katangaza milioni 89.3. Jiulize, hizi dola milioni 9.3 zimekwenda kwa nani? Wakati hizo 80 za mwanzo tuna hakika humo pia watu shatia chao. Lakini balaa zaidi liko wapi la ufisadi huu wa kutupakia saruji wanaojisifia? Balaa zaidi ni kwamba mwaka jana mradi ushatekelezwa au unaendelea kutekelezwa, Wizara ya Mawasiliano tena inaiandikia barua Tume ya Mipango kuomba fedha za ziada dola milioni 79 kwa mradi ule ule. Nalielewa? Yaani zimetoka milioni 80 tukaambiwa kwa barabara hizo kilomita 257. Imefika Baraza la Wawakilishi zishaongezeka dola milioni 9.3. Hatujakaa uzuri, kuna ombwa nyingine takriban sawa sawa na zile, manake milioni 79 dola ni sawa sawa na 80 hizo, uongo? Katika barua yao wanasema nini? Wanasema kwamba ati lami iliyotumika, na nyinyi mmeona kuna lami humu, ati lami baridi haichukuani na hali ya hewa. Kwani nyinyi huu mradi mlipoufanya hamkuzingatia hayo? Unasema kutafutwe lami ya kuongezea juu kwa dola nyingine 79 milioni. Fikiria ndugu zangu, watu nyinyi ambao maskini kabisa, kijio mtu hana, dola milioni 79 zingefanya mangapi kwa wananchi wa Zanzibar? Ungeongeza mishahara tu fedha hiyo kwa wafanyakazi wetu, ungebadilisha kiasi gani maisha ya watu wetu? Kwa sababu gani? Zanzibar tunaijua, miaka yao yote wameshindwa kuleta ajira za maana. Matokeo yake mtu akipata hicho kiajira cha serikali, familia nzima iko nyuma yake inamsubiri mwisho wa mwezi. Mbali ya madeni anasubiri madukani alivyokopa mwisho wa mwezi kwenda kulipa madeni ya chakula anacholisha familia yake. Au si mwisho tunaoishi jamani? Tena hayo kwa mwenye kazi, wakati kuna mamilioni hatuna ajira. Huyu anasubiriwa na familia yake, anasubiriwa pengine na mjomba na shangazi, anasubiriwa na ami, anasubiriwa na... Ndio tunavyoishi nchi hii walivyotufikisha. Sasa fedha milioni 79 dola. Juzi kwenye May Day, siku ya wafanyakazi, unasema serikali Haina fedha ya kuongeza mishahara, itaongeza siku za mbele, lakini fedha za kufisidi milioni 79 dola mnazo. Sisi tunaelewana? Kwa hivyo huu ndio ufisadi. Halafu leo unakuja kukaa juu ya jukwaa unajisifu ati kuturambishia zege hili kwamba leo umefanya kazi kubwa sana. Nyinyi mnasafiri duniani, oneni aibu kujisifia uchafu huu mnaofanya hapa. Kumbe ni njia za kula fedha za wananchi maskini mnaowakwamua kwenye makodi kila siku ya Mungu. Leo nyinyi mashahidi, kila siku, kila pahala, kila sekta kodi zinaongezeka serikalini. Uongo kweli? Mtu una kiduka chako kila siku unakamuliwa. Anayepanga barabarani naye au sokoni nje kila siku anaongezewa tozo. Uongo kweli? Lakini wao, mnakumbuka huyu mwekezaji wa Mpendae alileta gari la kifahari hakulipa kodi, mpaka tukamsema majukwani ndo akatakiwa alipe kodi. Lakini nyinyi wananchi maskini za Mungu mnakamuliwa tu, huku fedha zinafisidiwa namna kama hii. Lakini wacha habari ya barabara. Mnakumbuka nilikwambieni mwekezaji huyu huyu ampendaye kwamba usanii tuliotangaziwa wa bandari ya Malindi ati kuna mwekezaji wa Ufaransa. Nikakuulizeni siku ile mkutano wa Chumbuni, huyu mwekezaji wa Mfaransa au ampendaye? Yale majisifu yote ya bwa mdogo kwenye kiti cha Ikulu na hoja na waandishi wa habari yamefikia wapi? Alituambia kwamba shirika la bandari limeshindwa, meli zikija zinakaa zaidi ya wiki mbili. Akasema kwamba mwekezaji anayemleta ndani ya siku mbili meli itafunga gati na kuondoka. Mnakumbuka mimi nikamchallenge juu ya jukwaa kwamba ahadi hiyo isipotimia uko tayari wewe kujiuzulu? Mmeyaona juzi hapo na mpaka leo yanaendelea. Haya ndio madhara ya ufisadi. Anapewa mtu rafiki ulaji bila ya kujali uwezo na athari kwa wananchi wanyonge. Ramadhani mnakumbuka hapo, vitu vimepanda bei, vyakula vikapanda bei. Nikazitaja orodha za meli, mnakumbuka hapo, zilizokaa bandarini zinasubiri kupata nafasi ya kuteremsha mzigo. Kuna tende ya sadaka mpaka Ramadhani imemalizika, wao wametutia katika umaskini. Wasamaria wema huko wanatukumbuka, katuletea tende angalau sadaka mtu apate. Tende imemalizika Ramadhani, meli zimeshindwa kufunga gati pale. Vyakula vikapanda bei hapo kwa sababu meli zimeshindwa kufunga gati. Na mpaka hivi tunavyozungumza leo hali ndio hiyo hiyo. Leo aibu ya nchi hii kwamba leo una meli yako inataka ikafunge gati mpaka ukaombe ruhusa upewe nafasi na bwa mdogo. Mpata kuona wapi duniani nyewe? Mnasema kuna mwekezaji ndio management ndio wanaongoza, kuna shirika la bandari, lakini hapa ndio hapo alipotufikisha, na matokeo yake ndio mnaona anayeathirika.